Yeah, tutapambana vizuri sasa, sababu sisi tunataka na wao wawe bora ili tukikutana jasho litoke.
Tuna mpango wa kumsajili Mangungu. Kazi mnayo vijana.
Sio tunakuja tunapiga kiurahisi ile kidogo hata sisi wenyewe bwana. Sasa hivi sasa hata tukicheza na Singida ndio game inaonekana nzito, yani wao inakuwa kama vile tunacheza sijui na nani yani.
Kinachowapa furaha sisi tunachokitaka.
Bali kao ni maneno tu, maneno maneno, oh, mara sisi tunanunua mechi, mara si.
Bwana huyo dogo fundi unaambiwa hatari Casemiro huyo.
Sasa ukija ukauliza, je, na nyinyi tunawanunua? Umeona? Kwa sababu tulikuwa tunafunga wengine mnanunua mechi.
Mtoto nauli 25,000 tu kutoka Zenji hapo.
Sasa tumepiga nje ndani na wao tunanunua. Mwisho wa siku sasa wanakimbilia kwa viongozi wao. Nani atoke, nani atoke, mpira huko hivyo. Je, mmeangalia wachezaji wenu uwanjani wanafanya nini? Wana quality ambayo Simba inawataka? Kwa ukiona hamna, basi amini kabisa timu hamna. Kwa hiyo usitaki kulaumu si kiongozi, usitaki kulaumu nani. Hao ni maneno maneno na propaganda tu za sisi nje huku ni, lakini ukweli investment inatakiwa hiyo uwanjani kwa wachezaji bora ndio atatufikisha mbali. Na mimi nikiwa kama shabiki, mimi siangalii sana hapa ndani. Umeona? Hapa ndani ndio kama Yanga kashachukua mara 4. Hawa wapinzani wetu Simba kashachukua zaidi ya mara 4. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi napenda sana huku mbele huku ambapo hao wenzetu ndio nyanyasa.
Mbele huko kuna kiza.
Michuano ya kimataifa huko tupambane.
Mbele kuna kiza huko huko. Mbele ndugu yangu kuna kiza huko. We mzee wa makundi tu.
Mimi naamini
Yaani mbele uendi kokote.
sawa. Sawa. Basi mimi naamini kwa sababu wao wanapiga kelele watakwambia tumeingia finali. Hata sisi tumecheza finali juzi, lakini sisi hatuna maneno, umeona. Sisi tunaamini katika project yetu. Sisi malengo yetu ni tuchukue kombe. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi naamini tutafika huko, malengo yetu sisi yatafikia, kwa sababu sisi malengo yetu ni hapa ndani hapa sasa. Tushakuwa kama na watoto wetu tunacheza nao, tunajua tunacheza nao. Yaani ni watoto wetu hao. Kwa hiyo tutakuwa tunafunga tu kila siku tunabeba makombe. Kwa hiyo sisi hatutaki kuangalia hapa ndani kwa sasa hivi. Sasa hivi malengo yetu, ndio maana unaona usajili huu, umeona vyuma vinavyoshuka. Kuna Musonda wanaondoka, Aucho mchezaji mzuri. Watu wanashangaa kwa nini wewe kwanza hapo swali.
Chama.
Angalia miaka tumemwacha nani Bangala.
Chama akirudi Simba yule anaanza
Bangala alikuwa MVP msimu uliopita.
Simba yenyewe nani huyo Mohamed Hussein ndio Chuma?
Ila amecheza msimu uliofuatia kaachwa.
Chama akirudi Simba anaanza yule.
Unashangaa unajiuliza kwa nini?
Au unabisha.
Chuma Mohamed Hussein.
Hapo akaja nani?
Chama akirudi Simba anaanza.
Wakaja watu. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio utaona namna gani timu ina project nzuri.
Wewe
Umeona kwamba anatoka mtu ambao wao wanamshangaa kwamba kwa nini top player anatoka? Lakini cha ajabu anakuja kuingia tena mtu anakuja kufanya vizuri kiasi kwamba ile pengo halionekani.
Nyie kombe lenu Toyota, Toyota.
Umeona? Huo ndio timu inayotakiwa iwepo hivyo. Timu inatakiwa inaleta watu ambao wanaenda kukusaidia.
Hilo ndio kombe lenu Toyota.
Sio unaleta watu, unatoa watu wazuri, unaleta watu ambao wewe ndio walichofanya hawa hapa. Umeona? Unachofanya hapa. Sasa hawa kelele zao nyingi, lakini ukija ukiangalia football bwana, football ni mpira wazi.
Hatuwataki.
Na mimi napenda sasa ndio mimi sitaki kupiga nao kelele. Hawa mimi nawanyuka nikija hapa naambia mnaona, semeni tena, wanakimbilia Mangungu. Umeona? Wakishinda mechi mbili tatu, oh nini? Wakifungwa Mangungu. Kwa hiyo wataenda kusema Mangungu mpaka lini? Kwa hiyo wanamuonea mzee wa watu tu bure, cha msingi.
wanamuonea tu mzee wa watu.
Kwa hiyo hawa wasajili vizuri. Kama ninavyokuambia, twende mbele. Hapa kwa Tanzania, kwa sisi Yanga wa Tanzania tumemaliza. Sisi tunataka huko.
Mejali hawamsemi anawalisha matango pori.
Kwa sababu msimu ule pale nafikiri mliona wenyewe game na Mamelodi
Kila siku wao tunasajili watu.
Tutapiga kama ngoma.
walituonea, tulishinda goli lakini wakatudhulumu.
Sio tutawapiga kama ngoma tuliku Kwanza mnatuzidisha hasira.
Safari hii tulifeli, lakini tulifeli, mliona timu ilikuwa imepitia changamoto nyingi. Ndani ya muda mfupi timu ilipitia changamoto nyingi sana, alafu unaenda kwenye mashindano ya kimataifa, kikweli inakuwa ni ngumu sana kwa situation ile ambayo ilikuwa imetokea. Yaani timu ili drop kwa haraka sana, viwango vya wachezaji vilishuka mno ndani ya mechi chache kabisa. Umeona, lakini mwisho wa siku baadaye timu ikaja ikakaa sawa na ubingwa. Na ndio uone sana kuja pale pale kuambia quality ya timu iko vipi. Wakati Yanga na struggle wachezaji wote tunaanza washabiki kwa mnaona nyinyi timu wachezaji viwango vyao vimeshuka kabisa. Performance mbovu, tunapigwa na wale nani Tabora, nakuja Azam anatupiga. Kweli unaona kabisa sasa wachezaji imekuwaje? Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kama hawa sasa walikuwa na quality nzuri. Hawa walikuwa ndio kipindi cha kutupiga gepo sisi, lakini tumeona. Tumerudi, tumefukuza makocha, wao wanafukuza makocha, tumefukuza makocha kweli wameondoka, lakini anakuja kuchambulia na bado tunabeba ubingwa.
Kuchoka bwana.
Ndio unaona ni namna gani kwamba Yanga ina quality player na ndio timu ambayo inatakiwa iwe, sio maneno maneno bwana.
Sawa sawa. Bwana mpenzi mtazamaji wa Malaika TV bwana, hizi zilikuwa ni tambo za mashabiki wa Simba lakini pia wakiwepo pia na Yanga. Bwana, kama unavyojua hawa ni watani wa jadi. Kwa hiyo kuna maneno ambayo ukiyasikia bwana, si mageni mjini bwana, maneno ya watani wa jadi. Bwana, hii hapa ni Malaika TV. Sasa ngoja tumalizie hapa blaza, kuna maneno kwa unasema hapa kuhusiana na kununua, kwa anasema tutamnunua. Nataka tuyasikie tena, kwa anasema kumnunua nani? Kumnunua Di Mangungu.
Kiongozi wao.
Hem, tamba kidogo.
Acha nicheke kwanza, maana nimefurahi sana. Maana tushachukua mtu. Sasa kilichobaki kuna mtu mmoja tu ndio usajili wewe, wale usajili babu kubwa huo. Mheshimiwa Mangungu anakuja kucheza Sentafo pale. Tutatamba sana msimu huu. Oh, Mangungu, Mangungu kama hamtaki si watuuzie sisi. Bwana Shabalala ametuuzia. Inakuwaje Mangungu anashinda kutuuzia? Tuuzie Mangungu. Sisi Mangungu tunamtaka na tunamsajili msimu huu. Ndio usajili wa mwisho unajua huo. Tunatamba sana. Mtoto Casemiro kutoka Zenji hapo nauli 25,000 tu. Katua mjini Jangwani hapo.
Asante sana.
Bwana ni hatari sana kiongozi.
Tuko pamoja. Hatari sana. Si unaona alivyotulia?
Nimeshampa facts za mpira.
Katulia.
Umeona wote mimi mwalimu wake, kwa nikiwa hapa
Mimi siwezi kukubali.
Maji ya baridi hayo.
nikishampa facts zangu.
Sijatulia bado.
Maji ya baridi aliyokunywa amefanya apoe.
Siwezi kukubali.
Alikuwa anapaparika, nimempa sasa vipande vyake kutulia.
Hapana.
Unaona?
Somo limemwingia kijana.
Nimemwingia.
Kwa tunasikia lawama nyingi sana kwa Mangungu. Hivi kwa shida ilikuwa ni nini?
Ndugu yao. Yule ni ndugu yao, mwache aende. Wamchukue hata bure kabisa. Yaani bure wamchukue. Hatuna shida nayo.
Semaji.